Nikukumbushe tusisahau kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako na kuturn on notification kwa kubonyeza kengele ambayo itafuata baada ya kusubscribe. By the way, it's your boy hapa MOD, na this time nimeweza kusogezea issue ambayo na make line kuhusiana na Mama Kanumba. Amesema kuwa hata akialikwa kwenye harusi ya Elizabeth Michael Lulu yeye hatoenda siku hiyo, na kama unavyofahamu kuwa hivi karibuni kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa Elizabeth Lulu baada ya kumaliza kifungo chake anaweza kufunga harusi na Majizo. Na pia tunafahamu kuwa Elizabeth Lulu kwa sasa hivi anatumikia kifungo chake cha nje na hivyo mpaka kipindi cha kifungo chake kitapoisha, na hapo baada ya kumaliza kifungo chake kuna uwezekano wa yeye kufunga harusi, na harusi hii ilishaweza kuwa confirmed baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anayekukiri kuwa atakuwa mwenyekiti wa harusi hiyo, na akaamua kupitisha kuwa wimbo wa Harmonize pamoja na Mrisho Mpoto ndio utakuwa wimbo rasmi wa harusi hiyo. So Mama Kanumba ameweza kufunguka na kusema kuwa akialikwa kwenye harusi ya Lulu yeye hatoenda, na pia amesema kuwa kwanza hii habari yenyewe nimeweza kuisikia kwenye vyombo vya habari, lakini mimi sijui kabisa kama wanaweza kuniletea hiyo kadi ya mwaliko, na hata hivyo akiniletea siwezi kwenda. Najua itakuwa ni ngumu tu katika mazingira tuliyopitia sisi. Kwanza mimi sasa hivi muda mwingi najikalia tu nyumbani kutokana na maradhi yangu ya presha. Na hiyo ni kauli ya Mama Kanumba alitoa baada ya kuhojiwa na chombo kimoja cha habari. Pia kwa upande mwingine, Baba Kanumba ameambia chombo hicho cha habari na kusema kuwa amefurahi suala la Waziri Mwakyembe kutaka kupitia upya mikataba ya wasanii akiwemo Kanumba, na kama kuna kitakachopatikana basi na yeye kama baba aitwe kusaini nyaraka hizo, asipewe tu Mama Kanumba peke yake na kuweka saini za mikataba hiyo. Na mimi na hope utakuwa na mawazo yako kuhusu swala hili hapa. Kikubwa tu cha kufanya ni kudondosha comment yako hapa katika comment section. Pia una nafasi ya kulike video hii hapa, na kikubwa tu cha kufanya ni kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe ambayo ipo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele ambayo itafuata na unabonyeza mara moja, na utakuwa umeweza kutana notification kwa kupata update zote ambazo nakuwa naziposti mtandaoni. By the way, mimi kwa kifupi tu sina la ziada, yani I'm out yo, bye.